Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziara za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena kwa darasa moja fupi ambalo tunakwenda kuangalia njia mbili nyepesi za mtu kufungua vifungo alivyofungwa. Vifungo alivyofungwa. Tuliwahi kuelezana nyuma katika darasa za nyuma, kuna vifungo vya kichawi na kuna vifungo vya kishaitani ambavyo mtu anaweza akafanyiwa na akafungwa na akaishi katika mazingira yaliyokuwa magumu magumu sana. Tumeeleza nyuma katika njia mbalimbali, lakini leo tutaendelea tena kupeana faida katika darasa ambazo nyuma zimepita. Leo tunakwenda kupeana faida zaidi katika hilo. Na zipo ishara, zipo dalili za mtu ambaye ana vifungo, ipo dalili zake, na ukizielewa, ukizifahamu, basi itakuwa rahisi kujijua kwamba mimi na hali fulani. Mojawapo ya dalili hiyo ni mtu kupata maumivu katika sehemu za kiuno, mtu akawa anaumwa sana kiuno, au nyingine kupata maumivu ya tumbo na hasa chini ya kitovu, kupata maumivu ya tumbo na hasa chini ya kitovu. Lakini nyingine kutokwa sana na hedhi, hususan kwa wanawake, kutokwa sana na hedhi, muda mwingine hata katika sio tarehe yake mtu akawa anatokwa na hedhi. Hizi ni miongoni mwa ishara na dalili ya mtu ambaye amefungwa. Nyingine, mtu anaweza akawa amefanyiwa kifungo cha mafanikio, kwa maana ni kila kile ambacho yeye anachokifanya kisiende sawa, kisifanikiwe, mtu kapigwa pindi kama hiyo shekh. Au mwingine anaweza akapigwa yeye akafungwa yeye na kizazi chake, kwa maana aharibikiwe yeye na kiharibikiwe kizazi chake. Ndio utakuta mtu leo mwenyewe maisha yake magumu, Allah kamjalia kizazi, ana watoto watatu, wanne, watano, sita mpaka 10, lakini hakuna hata mmoja aliyefadhali kusema huyu labda kimaisha anaweza akawaokoa wenzio wote, hali zao zimekuwa dhaifu hali. Kapigwa yeye na imepigwa mpaka familia yake. Hivi yote ni aina za vifungo ambavyo watu wanafanyiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile kuna mtu mwingine anaweza akafungwa vifungo kwamba asiolewe, kafungwa tu asiolewe. Ndio leo kwa baadhi ya wanawake maskini Mungu wazuri, warembo, wana sifa zote, lakini kuolewa hawaolewi. Na kuna mwingine kifungo chake kafunga asioe. Ndio utakuta mtu ana maisha mazuri, kazi yake anakaa na vimada tu. Kiambia swala la kuoa shekhe anachukia, yani ukitaka kugombana naye mwambie swala la kuoa. Huyo kafungwa hali ya kuwa mwenyewe haelewi kama ana vifungo, lakini mwenyewe anakuwa hajielewi. Ndio maana leo tumekuja na njia mbili nyepesi ambazo mtu sasa anaweza akatumia kwa ajili ya kuondosha na kutoa vifungo hivyo kama anavyo ambavyo yeye amefanyiwa vya kisihiri. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu mtazamaji, inshallah lisikilize na lifuatilie darasa hili mpaka mwisho, na imani mpaka mwisho wa darasa hili kuna faida kubwa utakuwa umeipata. Shekhe, ndio maana mara nyingi tunakatazwa sana kuazima na nguo, kumwazima mtu nguo, au muda mwingine mtu anachukua nguo za ndani hizi anakwenda kuanikia nje, hususan kwa wanawake. Ni mbaya sana shekhe, ni mbaya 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 sana kitu kama hicho. Sijaribu kufanya vitu kama hivyo shekhe wangu. Kwa hiyo hivi ni vya aina ya vifungo ambavyo watu mara nyingi huwa wanafungwa, mtu anafanyiwa vitu kama hivyo na kuwa asifanikiwe. Kwa hiyo kila anachokifanya mtu kinakuwa kigumu kigumu, kizito kizito, anapigwa zongwe, anapigwa nuksi, anapigwa zohari shekhe. Kwa hiyo leo takwenda kuangalia sana namna gani mtu anaweza akavifungua vifungo hivyo kwa njia nyepesi, wala ambayo haina tabu kabisa, tena njia ambayo haichukui hata masaa mawili shekhe, njia muda mfupi sana, kazi hiyo imeshaimaliza tayari. Kwa hiyo twende nikakuelekeze sasa namna gani unaweza ukaviondosha na kuvitoa vifungo hivyo. Njia ya kwanza kabisa Chukua maji ya bahari, alafu yale maji yachanganye na marashirozi, yachanganye na marashirozi, alafu utakuwa unayasomea Suratul Fatiha mara 41 na Ayatul Kursi mara 41. Unasomaje? Unachukua maji yako yale ya bahari, ushachanganye na marashirozi tayari, ikiwezekana weka hata na arititi, lakini hata marashirozi inatosha. Kisha baada hapo unayaweka karibu na mdomo wako, alafu utakuwa unasoma bismillahir rahmanir rahim, unapulizia alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kila kwenye aya moja unapulizia, kila kwenye aya moja unapulizia, kila kwenye aya moja unapulizia. Unaisoma hiyo mara 41, lakini kila kwenye aya moja unapulizia, kila kwenye aya moja unapulizia. Ukimaliza hapo unasoma Ayatul Kursi, nayo kila ukimaliza kusoma mara moja Ayatul Kursi, sababu ni aya moja, unapulizia mara 7. Pia ni maji. Unafanya hivyo nayo vile vile mara 41. Ukimaliza hapo ile maji unakwenda unakoga, na zoezi la kukoga hili utaoga kwa muda wa siku 7. Kwa maana hiyo kila siku utakuwa unasomea, alafu unakwenda unakoga, unasomea unakwenda unakoga, unasomea unakwenda unakoga. Hiyo ni njia ambayo unaweza ukaitumia. Lakini vile vile kuna njia ya pili katika hiyo njia ya kwanza. Kuna njia nyingine ya pili katika njia hiyo ya kwanza, unaweza ukatumia usioge, ukawa unasomewa tu na alhamdulillah, na hali itakwenda vizuri. Ukasomewa tu na hali inakwenda vizuri. Ukasomewa tu na hali inaweza kaenda vizuri bila hata kukoga maji yako. Kukoga maji labda ukachukua maji ya bahari, sio marashirozi, unaweza ukatumia njia ya kusomewa na hali ikaenda vizuri kabisa. Nasomewa tu shekhe, nasomewa tu shekhe, somewa tu shekhe. Tena vizuri mtu akakusomea kwa namba ya jina lako, itakuwa ni vizuri sana, atakuwa amepiga vizuri sana akisoma kwa namba ya jina lako shekhe. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili sasa, baada ya hiyo njia ya pili unaweza ukasoma surati Yasin. Yasin, kila baada ya aya moja Yasini unasoma Alam Nashrah kwenye yale maji. Bismillahir Rahmanir Rahim, napuliza Yasin, wal Qur'anil Hakim. Kila aya moja unapuna wal Qur'anil Hakim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, mpaka mwisho. Baada hapo wal Qur'anil Hakim, unapuliza innaka laminal mursalin, alam nashrah lak. Kila kwenye aya moja unasoma alam nashrah. Hiyo ni njia ya kwanza. Katika njia ya pili, lakini vile vile hapo hapo unaweza ukatumia kusoma Yasin. Hiyo Yasin ina neno mubinu, zile ziko 7 mubin. Kila ukifika kwenye kituo cha mubin utasoma alam nashrah mara 7. Unasoma mpaka ukifika pale fi dhalalin mubin ya kwanza ile, unapulizia maji yako mara moja, alafu unasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak mara 7. Ukimaliza mara 7 unayapulizia maji yako yale mara 7 mpaka unazimaliza zile mubini 7 za nini, za surati Yasin. Ukimaliza mubini 7, yale maji unakwenda unayakoga, na yale maji unaoga kwa muda wa siku takriban 7. Lakini vile vile njia hii ya pili unaweza ukatumia kwa njia ya kusomewa vile vile, ukasomewa na jambo likaenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa kwa ajili ya kuviondoa vifungo ambavyo mtu kafungwa, vifungo vya kichawi, vifungo vya kishaitani. Na mtu mara nyingi aliyefungwa vifungo vya kishaitani, hata ndoto zake mara nyingi wanaota ndoto za makaburini, kuota ndoto mara nyingi za ndege wa kutisha wale mfano wa bundi. Ndoto zake mara nyingi sana zinakuwa zile mbaya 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 mbaya, zile nzuri nzuri anakuwa haoti, anaota sana ndoto mbaya mbaya zile, kwa mtu ambaye alifanywa vifungo hivi vya kichawi. Kwa hiyo unaweza ukaviondoa kwa njia hiyo ambayo nimeieleza hapo, unaweza ukatumia kwa njia hiyo inshallah. Kama utakuwa na maswali ya kuniuliza, basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, ama unaweza ukatumia maswali yako WhatsApp kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.